Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
But kabla ya hapo, si unipendeko. Mambo vipi Fastborn madhe?
Poa sana.
Mazee. Eh? Ni raha sana kuwa nawe hapa katika show ya Mambo Mseto mtu wangu.
Hata mimi nashukuru sana.
Bungoma nzima iko tuned, iko locked.
Bungoma na Western mzima.
Ime tune in.
Yeah.
So who is Fastborn?
Fastborn ni msanii kutoka Bungoma na represent Democratic Republic of Bumula City. That's my home village.
Aha.
Yeah.
Bumula City.
Bumula City.
Okay.
Yeah.
Sifa za Bumula ni gani?
Sifa za Bumula tuko na miwa kwa wingi, tuko na mikombero kwa wingi na mikombera.
Aha. Eh? Eh. Kazi yake ni nini hiyo?
Kazi yake ni dawa ya mgongo tu hiyo, kunyorosha mgongo.
Oh, inasaidia mgongo.
Yeah.
Kama mgongo umelalala hivi
Na kunyoosha damu pia, kuosha damu.
inasafisha. Ehe, kitu kingine?
Tuko kuku ni bei rahisi.
Ehe.
Jogoo mzima anauzwa shilingi 400. Jogoo ule amekomaa sana, shilingi 400 peke yake.
Ehe. 400 pekee yake na jogoo.
400 peke yake.
I say, hizo ni baadhi ya sifa za Bumula kule ambapo unatokea.
Bumula City. Ndivyo.
Alright, kuna hii story nimeona leo na sijui kama ni kweli, ati watu kutoka Bumula wakisikia Jogoo Road wanafikiri ni barabara iko na jogoo wengi tu wako hapo kwa barabara. Ni ukweli?
Hata mimi naishi huko. Nilikuwa nafikiria ni hivyo ndio nikaenda nikaishi huko.
Representing Western Kenya, Bungoma wazee. Huyu hapa ni mzee wa Siunipendeko yani. Fastborn is the name. Jina lako halisi unakuita nani?
Evans Majuti Masinde, mtoto wa kukhukiremendina na bwitiga aka Fastborn aka Papo Ebana aka Sumba Kwenyuma aka the man of behind aka Mwanamberi. Mbwe.
Hey, sasa ngoja, hayo yote ni majina yako?
Ndivyo.
Yaani sasa nimesahau majina yote, nimeshasahau. Nakumbuka tu Mwanawamberi.
Mwanamberi hiyo ni Fastborn sasa.
Fastborn.
Ndio hiyo sasa.
Yaani mtoto wa kwanza.
Wa kwanza.
Okay, sasa naomba urudie jina lako, majina mawili ya kwanza ya nyumbani.
Evans Machuti Masinde.
Evans Machuti Masinde.
Masinde.
Hayo ndo majina yako.
Kabisa.
Alright, da, yani mzee, mshikaji wangu una uwezo mkubwa sana. Napenda jinsi ambavyo unachana, jinsi ambavyo una flow, alafu una represent ile base ambayo unatoka, yani una represent Western Kenya vizuri sana. So mimi nataka nikusukumie beat hapa kwanza, alafu nifanyie kama unanigongea, unatambaa juu ya beat.
Nashukuru. Okay.
Umenisoma eh?
Sawa sawa. Yeah. Omwana Machuti Masinde kukremende na bwitiga. Yeah. Nabo bali nibo baliko bachukucha kama ungu masheseka kabwe takane bakopere basungu basaka chilongi nefwe khwasaka chikhu muyundo chino nasaka chikhu cha kukhukiremende na bwitiga mayi wa papa skuku nise wimbanga nise mutu kumanga nise nitipuje mabeka paka miyanga esese nise saniyo enyamunulilanga mutifineni mbamuretyo mose mumbonanga nise mukhana wenywe namupenda nikamchukua kaishi naye namupenda. She is a pretty girl of course. Mabogi benda mimi napenda kuna yetu pata watoto mimi na yeye bagenda mwite wange akubusumu ye. I love her, she love me, nampenda nanipenda, mimi nataka kuna yeye, kuna yeye.
Sasa ngoja, hapo umetutukana ama umetusifia?
Nimesifu sifa tu.
Umesifu nani? Umezungumzia kuhusu nini katika hiyo michano yako ya kikwenu?
Nimezungumzia kuhusu kuna watu ambao wao na kazi yao tu ni swag, swag, kusag tu malongi, matroza, wanatembea nusu uchi.
Ehe.
Sasa hawa wakitembea nusu uchi, sisi tuko busy tunatengeneza kuni, tunapasua kuni, tunafanya vitu za maana katika jamii.
Ne. Ehe. Okay. Sasa hii ngoma inajaribu kumaanisha nini hivi?
Yeah.
Inamaanisha kama nini?
Hii ni song tu inamaanisha tusikue na ile swag ile tu ya as in vijana wa siku hizi, msikue tu mnafanya swag ile noma ati mnajifanya ndio mayoyo nini.
Mnajifanya nini?
Elimisha jamii kupitia muziki.
Elimisha jamii kupitia muziki.
Ya, hata kama swag iko pia elimisha jamii.
Sasa hebu sema elimisha jamii kupitia muziki kwa ki home sasa.
Kwenye khana khwekesie ekholo khubirira khu muziki khubekesie bulayi sana mbwe namalile.
Sasa hiyo inamaanishaje kwa kikwenu sasa?
Hiyo tu ni swag tu yangu identity. Mbwe.
Anaitwa Fastborn Mazem.
Yeah.
Mkaribishe kwenye show mtu wangu, na tunakuja naye tena kwenye round ya tatu, usiogope, tunakwenda kupata muktasari wa jarida.
Alafu tutakuwa tunarudi na mzee wa Si Unipendeko kutoka Western Kenya mazee. Pia ni msanii ambaye najua kwamba ana mengi ya kusimulia, mengi ambayo ukipata kuyasikia utaweza kujifunza mengi. Inabidi nikupatie nafasi ya kuweza kusikia kutoka kwa huyu jamaa ambaye amewakamata pia kutoka pande za magharibi mwa Kenya, na jamaa ana represent Kenya vizuri sana kwa sababu ameleta vionjo vya utamu wa tamaduni ya Western Kenya na akaweza kuiweka kwenye fani ya hip hop. Fastborn is the name, na yeye ndo mgeni katika Mambo Mseto siku hii hapa leo, Mseto Hip Hop Tuesday. So Fastborn, ukaamua kufanya style ambayo ina vionjo vya kikwenu kwenu, yani vya Kiluhya, right?
Yeah. Yes, ndivyo.
Kwa nini uliamua kuchukua mwelekeo na kutaka kuimba Kiswahili ama Kiingereza?
Nilitaka kuwa original na hakuna kwa style hii, style inafanya haina mtu yote. Sasa I'm the Luhya rap king.
You are the king.
Yeah, I'm the king.
Umejivika ama umevikwa?
Nimevikwa.
Umevikwa taji?
Yeah, rubber stamp iko ready.
Eh.
Ya Kebs pia.
Yuko na hizo standards za kuwa rap king by the way.
Yeah.
Watu wamependa jinsi ambavyo una flow.
Nashukuru.
Na kwa mtu ambaye labda atakuwa anajiuliza, yani jinsi ambavyo una flow kikweli unatambulisha tamaduni ya Kiluhya. Je, kwa mtu ambaye labda haelewi Kiluhya na amekupenda, anaweza akafurahia vipi na kuelewa kile ambacho nakiimba?
Na mix Kiluhya line tatu hivi, Kiswahili line moja hivi, ingawa Kiswahili kwangu ni ngumu kidogo, lakini khemba ambalanza pole pole ndi kumanya tu.
Aha. Aha. Eh. Okay, so huyu Fastborn alikuwa wapi kabla hujakuwa hapa ulipofika? Rafiki yangu, ulitokea wapi, ulifanya nini mpaka ukafikia hapa ulipofika?
Nimekuwa show za street, nyumbani, ushago, ndani, mashinani kabisa. Nimekuwa nazunguka nikifanya mashow, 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 watu wamekubali style, ndio sasa nikasema wacha tutafute mzazi akuja alee hiki kipaji pia.
Kipaji kipo, na ukija kwa mzazi inamaanisha kwamba umeshapata taji lingine la kuweza kuikamata Afrika Mashariki kupitia Mseto na kutambulika zaidi ya nje ya magharibi mwa Kenya.
Nashukuru sana, nashukuru.
Naamini utapenya. Alright, watu ambao wameweza kukusikiliza pia, na kuna wale vijana ambao wanataka kuhamasika kutokana na life yako, unajua? Najua kwamba umeweza kufanya vitu vingi sana katika maisha yako.
Kabisa.
Mishemishe ambazo umekuwa ukizifanya zimekuwa kama gani hivi ambazo labda umezipitia katika life yako?
Katika life yangu nimepitia changamoto mingi sana zenye siwezi explain hapa hivi paka ziishe, but all in all ningependa kuambia tu vijana wenzangu, never ever give up.
Of course.
Wakhafwa kumoyo ta. Hivyo tu.
Okay, wakati ambapo ulipokuwa unaanza ukiwa unafanya kurap huko kwenye mitaa huko Western, unazunguka mtaa paka kwa mtaa, uliwahi kufikiria kwamba utakuja kukaa kwenye Mseto?
Naam. Ilikuwa dream yangu kubwa sana. Nashukuru Mungu, my dream has come true. Tangu nikiwa class 6 nilikuwa nakusikiza mzazi na nikajipiga kifua nikasema one day nitakaa ndani ya Radio Citizen na mzazi omusasi.
Omusase. Oh, hivyo ndio wananiita pande za kule.
Omusasi kabisa.
Inabidi campus tour twende Western Kenya. DJ Flash unasemaje? Hii campus tour twende Western. Sehemu inabidi unaonaje tukiamua twende Western kwa sababu jamaa.
Pale Western tumekawia bila kwenda. Naona tunaweza tembea pale Kitale.
Kitale, side za Kitale.
Na tumbebe jamaa pia tutembee naye pale Western.
Next week. Kitale huko. Kitale.
Atufunze lines kidogo pale, tukifika pale at least tunaweza wasiliana na.
Tunaweza kugotea watu. Kwa hivyo Kitale inabidi wajitayarishe. Yeah, watu wangu wa Kitale mnatusikiza.
Kitale.
We are coming. Tunakuja next week. Tunakuja wiki ijayo Mungu akituweka haya. Hata Moi's Bridge pia tutafika. Unajua Moi's Bridge, eh?
Na kujua vizuri sana.
Okay, so kuna kazi yako fulani hivi ambayo umeipiga pia na labda ungependa kuitambulisha hii hapa. DJ Flash igonge kabla sijamleta JA kwenye show.
Niko na wimbo inaitwa Bedroom Bully, Luhya version, although sio mbaya, ni song nzuri sana. Hiyo ni Luhya version of it.
So okay, Luhya version ya Bedroom Bully inazungumzia nini ngoma yenyewe DJ Flash?
Huyu ni mke ambaye nilioa, lakini huyu mke ye unitesa kila siku, ananichapa, ni domestic violence.
Aha.
Lakini round hii sio mwanamume ndiye ananyanyasa, yani bibi ndiye anapiga mwanaume.
Aha. Anapiga bibi mwanamume.
Sasa kuanzia leo mimi sikai kwa hii nyumba, naenda kwetu kabisa.
Na ni true story ama?
Hapana, ubunifu tu.
Ushaipigwa?
Ai, hapana. Mluhya bwana.
Mluhya hawezi pigwa?
Hapikwangi tu hivi hivi.
Bedroom Bully. Yeah, hiyo hapo ndo kazi ambayo ameifanya Fastborn, na tunapomalizia malizia mazee Fastborn jamaa ameweza kusikia na najua kwamba amekupokea. Labda unaweza kumalizia kwa kuambiaje mafans ambao wamekupokea siku ya leo kwenye Mseto Hip Hop Tuesday?
Nashukuru, ingia YouTube tuonyeshe support, tuangalie video inaitwa Siunipendeko. Angalia tu, just type Siunipendeko by Fastborn. Itakuja, angalia hiyo video, utacheka paka mbavu zivunjike.
Sio kuchocha tu, hata mzazi anajua.
Ni ukweli kabisa. Ukisubscribe pia kwenye YouTube channel yetu Mseto East Africa, unaweza ukapatana na video mahojiano ambayo tunakwenda nayo hewani naye hapa Fastborn, utakuwa unacheki baadaye, na pia mahojiano mengine tena. So mimi nimeshukuru sana kwamba umeweza kufika hapa.
Nashukuru.
Ningependa umalizie kwa kutuma salamu.
Ningependa kutuma salamu kwa papa yangu na mama yangu Shadrack Sikukuma Sinde Efalini. Huyu ni mama yangu anaitwa Efalini. Ningependa kutuma salamu kwa my daughter. Anaitwa Shalin Sasha Masinde. Firstborn wa firstborn huyo. Ningependa kutuma salamu kwa wasanii wengi wenzangu ambao tumetoka nao chini, tumetoka mbali nao. Ujumbe ni kwamba kufunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ukali.
Asante sana mtu wangu.